Shani. Ona shughuli hiyo. Unaona kwa mfupi huyo. Oya. Wewe subiri, subiri. Ziache, ziache. Kuna watu watakosa sauti kuna
Hiyo ndo contour yangu picha ambayo inashika ya kwanza.
Sasa pale
Unaona tofauti hapa na wewe unaangalia hapa chini.
Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Karibuni sana katika ukumbi huu
Tani.
wa mikutano katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba jijini Dar es Salaam.
Sio sawa. Niko poa.
Nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupatia nafasi nyingine ya kuonana leo baada ya kupokea wito wetu wa kuzungumza nanyi ili kupitia kwenu mtufikishie ujumbe kwa Watanzania kote nchini na nje ya nchi, kote ambako Watanzania wako.
Tulia hapo hapo. Tanganyika nenda wapi? Yenyewe tumekaa.
Imekuwa ni desturi yetu tunapokuwa na jambo basi tunawashirikisha, na kwa kweli napenda kwa niaba ya wakuu wa chama, mwenyekiti wetu, makamu wake wawili, katibu mkuu wetu, kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao umeendelea kutoa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Leo chama pia kimeona kisema, tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, mambo ni mengi na muda ni mchache, lakini chama chetu sisi kama mnavyofahamu kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na kanuni mbalimbali. Kwa kila jambo ambalo tunalifanya liko kwa mujibu wa katiba na kanuni, kwa maana ya ndani ya chama. Lakini chama chetu ni chama kiongozi, kiko madarakani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lolote tunalifanya tunalifanya kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria mbalimbali ambazo tumejiwekea kwenye nchi yetu zimetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Baraza la Wawakilishi. Chama chetu kinatambua na kuheshimu na kufuata na kutii bila shuruti kanuni ambazo zina tafsiri sheria ambazo tumejiwekea, lakini pia tamaduni, desturi, taratibu nzuri ambazo tumejiwekea kwenye nchi yetu kwa ujumla, yale yaliyoandikwa na yale yako ambayo hayakuandikwa, mambo mema. Na ndio maana nasema ziko pia tamaduni, desturi na taratibu ambazo kwa kweli zimekubalika katika nchi hii ya Tanzania na huwa zinatoa mwongozo wa namna ya kutenda kwa sisi kama taifa, lakini zinatoa mwongozo wa namna ya kuenenda na kutenda kwa sisi kama taasisi za umma. Na ninapozungumza taasisi za umma za mfanano na sisi vyama vyetu vya siasa, sisi kama chama tuko mstari wa mbele kutii sheria bila uzi wa rais, wa bunge na madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafuatilia kwa ukaribu sana ratiba kama inavyotolewa na Tume ya Uchaguzi kule Zanzibar, kwa maana ya uchaguzi wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wawakilishi na madiwani wa wadi kule Zanzibar. Kwa hiyo kule Zanzibar mpaka leo hii katika mchakato wa chama, ningependa kusema kwanza tumefanya vizuri sana kwa maana ya kuonesha dunia namna gani mchakato wa ndani wa chama chetu ulivyokuwa wa kidemokrasia, na mchakato wetu wa ndani ulianzishwa na mchakato wa ndani wa kupata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo zoezi la kupiga kura za maoni kwa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea urais kwa nafasi ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tulifanya hadharani. Lakini kubwa kuliko kipindi hiki tuliamua tufungue wigo mpana zaidi ili kila aliyeomba dhamana kwa unyenyekevu mkubwa kwenye chama chetu, sisi viongozi tusiwe sisi tunaoamua wewe na wewe na wewe muende kwenye kura za maoni. Tulipenda watu waliomba dhamana wapate nafasi sawa, waende kwenye kura za maoni, wakaonekane kwa viongozi wetu waliopewa dhamana ya kupiga kura za maoni ya awali kwa mujibu wa ibara yetu kama ya 60 hivi katiba ya chama chetu. Nafikiri kipindi kile tuko kwenye kura za maoni, sidhani kama kuna chama Afrika hii kimekuwa na mchakato wa kidemokrasia wa wazi namna ile. Tunaheshimu sana na kutambua mchango wa vyombo vya habari. Pahala pengine mlikwenda mkarusha matangazo moja kwa moja wakati wa michakato ya kura za maoni ya awali ya ubunge kwa mfano, maeneo kadhaa wa kadhaa. Hata mkaenda mbele zaidi kwenye michakato ya kura za maoni ya viti maalum katika jumuiya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Kwa kweli kila mtu ni shuhuda kwamba kiwango cha demokrasia na uwazi uliofanyika umeandika historia, umekodi kwa katiba yetu iliyofanywa marekebisho mwaka huu. Sasa tunakwenda kwenye ngazi, tulikwenda kwenye ngazi ya mapendekezo, mikutano ya kamati za siasa za halmashauri kuu ya wilaya kwa nafasi ya ubunge wakaweka mapendekezo. Tulikwenda kwenye kamati za siasa za halmashauri kuu za mikoa na wakaweka mapendekezo, lakini pia kwa nafasi za udiwani kamati za siasa za kata ziliweka mapendekezo, kamati za siasa za wilaya zimeweka mapendekezo, kamati za siasa za mkoa zitaweka mapendekezo, na michakato itaendelea ikirandana na ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kama fahamu, kuanzia leo tume imetutangazia sisi wadau wakuu wa uchaguzi kwamba tayari tunaweza tukachukua fomu kwa ajili ya wagombea wetu wa nafasi ya urais. Na ninapenda kuwatangazia rasmi kabisa, na niweke hii kama habari kuu na ya mwanzo, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sisi kwenye chama chetu na heshima kubwa ndiye mwenyekiti wa chama chetu, lakini sisi kama taifa la Tanzania tumepata bahati na tunamshukuru Mungu sana, ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atachukua fomu wiki hii. Sasa ni lini? Ni vizuri nitawaambia tena, maana nami napenda tu tunazungumza mara kwa mara kwa maana ya kuendelea kupashana habari. Lakini wiki hii mgombea wa CCM ndugu yetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli atachukua fomu, na atachukua fomu kule jijini Dodoma. Na siku ile ya kuchukua fomu nitawatangazia ili wote macho yetu yawe pale ndugu yetu akichukua fomu akiomba dhamana kwa mara ya pili baada ya kuwa amefanya kazi nzuri sana iliyotukuka yenye kifani iliyoandika historia na kuvunja rekodi, sio tu Tanzania, kwa sababu kuna pahala tumeshavuka viwango ulimwenguni kote, na ninyi ni mashuhuda. Nafikiri kama kuna jambo moja huku duniani watu wanaendelea kutuzungumza kwa kirefu sana, ni namna gani tumeshinda wa mbinguni. Halafu sisi yale ya kibinadamu ikiwemo kuchapa kazi na kufuata ushauri wa kitaalamu tutayazingatia, na Mungu wetu amejibu. Na leo hii, na mashahidi ni waandishi wa habari, tuna amani tele, tunaendelea kuchapa kazi huku tukizingatia ushauri wa kitaalamu. Lakini kwa kweli, kwa maana ya corona, tumeishinda vita hii katika namna ambayo corona yenyewe ikikaa na wenzio wakatafakari, sijui Wanatakiwa wajitafakari sana. Leo hii, jana, juzi, ndege kubwa kabisa zinazoruka kutoka ng'ambo bara huko la Ulaya na Asia zimeingia hapa kuleta watalii. Ni ushindi, ushindi mkubwa. Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya wakuu wa chama, mkuu wa chama ndugu yetu Magufuli, wasaidizi wake, makamu wake wawili, Mzee Mangula, Mzee Shein na Rais wa Zanzibar, na katibu mkuu wetu ndugu Bashiru Ali Kakulwa, kwa kweli nasema tunamshukuru Mungu sana. Leo hii watalii wanaingia hapa na maisha yetu yamerejea kama kawaida, lakini tunatambua nchi zingine bado wana lockdown mpaka leo. Isingalikuwa ndugu Magufuli kujinyenyekeza mbele ya Mungu wetu wa mbinguni, sitaki kuwaza tungalikuwa wapi saizi. Lakini alikuwa mtu wa mwanzo kabisa akasema hili kubwa lakini ni dogo, kwamba uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi unaongozwa na katiba. Wana CCM wote tuko vizuri sana. Nasema tutawashangaza. Ya mwezi wa 12 mwaka 2016 kilifanya uamuzi wa kihistoria kufanya mageuzi makubwa kabisa ya chama chetu, mageuzi ya kiuongozi, mageuzi ya kiorganization na mageuzi ya kiutendaji. Kazi kubwa ambayo imefanyika imekirejesha chama chetu kwenye ramani ya siasa na uongozi wa Tanzania. Na ndiyo maana kwa kazi hii kubwa ya mageuzi makubwa katika haya maeneo matatu, mageuzi ya uongozi, leadership transformation, tunataka viongozi waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wanaochukizwa na rushwa. Na kwetu sisi rushwa ni jambo linalokataliwa kimsingi. Sasa ni vizuri wakati watu ambao wanashindwa kuelewa utaratibu ni upi. Rai yangu, na nasema rai, sio nakwambia maelekezo, ni rai, kwa sababu unaweza kuwa kwenye hali ya hatari kama wewe ni mgombea wa chama chetu. Endeleeni kuwa watulivu kabisa, ndio nidhamu ya chama, watulivu kabisa. Na kwa kweli tunaruhusu malalamiko, yanaruhusiwa kutolewa, na viongozi wetu wote wa taifa wanapokea na tunayapokea kweli kweli, lakini pia kituo chetu kile cha taarifa za uchaguzi tunapokea, tunazo taarifa nyingi. Nasema kipindi hiki tutawashangaza watu waliodhani business as usual inaendelea kwenye chama hiki. Kwa wana CCM wawe na amani, ushindi mkubwa unakuja. Kwa hilo ndio kusema jambo la kwanza. Sisi tuko vizuri. Juzi tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ilituita vyama vyote, tulikwenda kufuatilia na kusikiliza maandalizi ya uchaguzi ambayo yamekaa vizuri sana. Tulikabidhiwa nyaraka za msingi, tunazo taarifa muhimu tumepewa. Kikao kilichopita tulimaliza mambo ya maadili, zile kamati za maadili wakati wa uchaguzi na tukasaini. Sheria iko vizuri, asiwadanganye mtu. Mkikaaga na tume wote tunazungumza lugha moja. Unafiki tu wachache, wakitoka nje wanazungumza habari nyinginezo. Mimi najifunza kweli mambo ya siasa mtihani sana. Tunakaa ndani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunazungumza, tunasaini dokumenti, nyaraka mbalimbali, tunapiga na msosi pale, alafu wenzetu wakitoka nje utasikia tume hii huwa nawatazama kwenye vikao vya tume ndani, namtizama jamaa mmoja huwa anakuja ni mbishi kweli, namtizama nasema huyu tu atatoka hapa muda si tatizo la kitabibu, unanielewa? Sasa watu kama hawa ni sanaa wanafanya, unanielewa? Ni vizuri wakawa wanapeana taarifa kwenye vyama hivi.
Kwa hiyo nimesema habari ya uchaguzi mkuu kwa chama, kila kitu kiko sawa. Wana CCM na amani, na hasa wana CCM walioomba dhamana ya uongozi na wamefuata katiba na kanuni, muwe na amani. Narudia tena, wana CCM ambao mmeomba dhamana kupitia chama chetu cha Mapinduzi na mlizingatia katiba na kanuni na hamkujishirikisha kwenye makatazo na miiko, muwe na amani. Mwenyekiti, safu yake ya uongozi na vyombo vyetu vyote vinatambua unyenyekevu wenu, na sisi kama chama hatutawaangusha watu waaminifu, wanyenyekevu na wenye nidhamu kwenye chama chetu. Ninyi muwe na amani, ila wale mulipiga mazonge, tutafundisha watu adabu kipindi hiki, adabu. Na sipendi kusema maneno mengi kwa kweli, kwa sababu unajua unapofundishwa adabu vizuri ni vizuri ukaipata by surprise. Kwa hivyo ndio imekuwa hivyo mjomba, imeisha hiyo, unanielewa? Tutafute kazi nyingine. Uongozi unaotweza misingi ya katiba ya chama chetu hauna nafasi Chama cha Mapinduzi, hauna nafasi. Kwa hiyo muwe watulivu wana CCM. Ninyi ni ndio watu ambao Watanzania wanawaamini kwenye wigo wa kiuongozi, kutoa uongozi kwenye chama chetu. Tulieni. Hilo lilikuwa la kuanzia, lakini nizungumze pia mambo mengine kama matatu hivi. La kwanza, hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano wa chama kimojawapo cha upinzani. Hili sikutaka kulisema, lakini limetuuma sana kama Watanzania. Unajua nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Na kuambia kwa vitu kama vitatu hivi, na ninasema kwa ufupisho, kwa summary, vitu vikubwa vitatu. La kwanza, nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Vitu vitatu vinatambulisha nchi hii. Cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera yetu inatambulisha nchi yetu. Tunasema hiyo inayopepea mchezo hivi ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki. Hiyo uwe Makonde, uwe Msukuma, uwe Msegeju, uwe Mnyaturu, uwe Mnyamwezi, uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mbahai, au kwa kweli si hatubagui hata mshirikina, hiyo nyimbo ni yetu sote wote, na ndio inatutambulisha kama taifa la watu, irrespective of our differences, be it religious, ideological, sijui political. Yani huo wimbo unatutambulisha sisi kama taifa bila kuzingatia utofauti wetu. Huo unasema hawa ni Watanzania. Kwa mfano, ukisema kwa Wakristo, ukisema sala ya Baba Yetu, hiyo haichakachuliwagi. Ni Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna siku hata unampenda baba yako kuliko baba wote, ukasema baba yangu aliye duniani. Hakuna. Kwa waumini hakuna kitu unachakachua hata siku moja, na ukijaribu utapata tabu. Utaposema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hapo ukimaliza hauchomeki maneno mengine hapo.
Wimbo wa taifa. Sasa juzi, jana sijui, hapo juzi naona wenzetu wamebadilisha maneno ya wimbo wa taifa, wameweka maneno ya chama chao. Najiuliza, mbona sisi CCM tuna nyimbo nyingi nzuri? Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi, hiyo moja. Chama cha Mapinduzi Tanzania, ae chama, ziko nyingi nyingi kweli, lakini tunaheshimu huu mmoja, hatuwezi kuunajisi kwa kuweka mambo binafsi. Huu wimbo tunamwomba Mungu abariki nchi hii ya Tanzania. Huu wimbo unatambulisha nchi yetu ulimwenguni, sambamba na nini? Jina la nchi yetu, bendera nchi yetu na wimbo huu. Ndio maana Taifa Stars tumefurahia, kipindi kile wanakwenda AFCON, wanasimama hivi na sisi tukiimba wimbo wa taifa mikono yote inakwenda chini. Mungu ibariki Afrika, namna hiyo. Na unapoimba wimbo ule ni sala ya wote. Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo, basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana wameamua kupita barabara zote, wamepita pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa? Wengine wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo. Piteni moja bwana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama wanaenda zigzaga huko na hamia huko, zigzaga huko na hamia huko, zigzaga huko na hamia huko. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema hai bwana, ndio hivyo. Ukishakuwa ndugu yako hasara unafanya nini sasa? Fanya. Unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa. Alafu akatoje, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Iko haiko? Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Sio kama ndio vizuri. Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea, unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Na ufahamu wakati mwingine si kila kitu ulipata uhalali wa kisheria kitapata uhalali wa namna tumekubaliana kama jamii ya watu. Kwa viongozi kilicho kikubwa zaidi ni uhalali, legitimacy. Kwa viongozi tunaotoa dhamana, tunaopewa dhamana kuongoza na wananchi, kilicho maana zaidi ni legitimacy, uhalali. Ukijifunga kwenye sheria ukasahau pia kwamba vinakwenda sambamba na uhalali, ni sawa na yule mbuni aliyetumbukiza kichwa kwenye mchanga akiamini amejificha na mwili wote huko nje. Ni bahati mbaya sana. Narudia tena, ukiwa na ndugu yako hasara, omba kwa Mungu isitokee. Hizi ndio sehemu ya hasara hizo. Ni kweli demokrasia ni nzuri, tunaipenda. Mimi ningetamani sana msajili wa vyama vya siasa azungumze lugha ya kueleweka zaidi, kwa sababu kama sisi tukikosea tukaambiwe, na wenzetu wakikosea na wakaambiwe. Wimbo wa taifa, alafu unatoka kwa jeuri unasema hebu atuambie sheria iliyovunjwa. Ndugu wanahabari, hili mtufikishie kwa Watanzania, limetuuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona tumeenda kusali sisi, tulikwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini we Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo unachakachua wimbo unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii, unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi ushasema ndugu yako hasara, unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hicho ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za msingi zinafahamika, tuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya jamaa ni kubeza kila linalofanya la maana, wanabeza. Sasa juzi jana wimbo wa taifa wameubeza, wameudharau, wameuteremsha kwenye chama chao ambacho hadhi yake hakuna hadhi yake ya chini mno, yani hivyo wameuteremsha kwenye kiwango hicho. Waombe radhi wa Tanzania, ila mimi najua hawataomba radhi, na kama mnabisha na tubeti hapo, hawataomba radhi wale, hawataomba radhi. Ni desturi yao. Mimi tumeshiriki nao chaguzi nyingi, wanavunja sheria, wanaambiwa rekebisheni, hawafanyi. Na mbaya sana, juzi wanazungumza hii mambo ya kugombea gombea na nini, jambo la kisanii sanii hivi. IC wamesema vibaya kila mtu kwenye nchi hii juzi. Majaji wote hamna kitu. Wanasema pale jana juzi, wanasema hivyo. Mifumo yote tumejiwekea hamna kitu. Sijui nini nini hiyo. Chama hiki ni tatizo. Tatizo kubwa. Na hawatachelewa kwenda kukatakata vipisi vipisi hivi edit kwa maana hiyo. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, unajua walibeza. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, barabara kote, madaraja makubwa, Eti kuna hiyo flyover na ndugu yao amepona juzi, amerudi hapa, wamempitisha kwenye flyover kule, wamezunguka naye hivi, umenielewa? Wakaona pale, lakini huwa hawaoni hilo. Wamesema yani maendeleo ya vitu hivi, watu wanatoka Ukonga kuja mjini hapa, wanaopita pale juu, unasema maendeleo ya vitu, dharau. MV Victoria imetengenezwa, imekuwa kabisa, inakwenda Bukoba na kurudi kwa masaa 6, inabeba ndizi. Ile ndizi zinabebwa kwenye malori 120,000, zile zinabebwa kwenye MV Victoria 20,000. Unaita maendeleo ya vitu, si ndio? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, ilikuwa ina ndege moja ndogo mbovu. Sasa tuna ndege 11 zinakwenda kila pahala katika nchi hii. Juzi na watu wa Ruvuma nao inaanza kutua Bombardier pale. Unasema yale maendeleo ya vitu, au sio? Kwa sababu kule tunapandisha nini? Mbuzi kwenye zile ndege. Unajua kuna vitu wa jamaa, nakwambia hiki chama mimi kwa kweli ndio hivyo tena, tunataka tuwe na uvumilivu, si ndio? Unataka ustahimilivu wa kisiasa. Lakini kuna lugha fulani siasa huku ni ngumu sana.